Ni mmea mgeni na vamizi ambao kitaalamu unajulikana kama Prosopis juliflora. Mmea huu unaweza kutambua kwa kuwa majani yake yanatengeneza umbo linalofanana na mavuli. Pia inatoa maua mengi mengi sana yenye rangi ya njano, njano ya dhahabu. Matunda yake yakiwa machanga yanakuwa na rangi ya kijani na yakikomaa yanakuwa na rangi ya njano. Mrashia unaota kama vichaka, machaka yenye miiba mingi ambapo kukatiza ni vigumu. Lakini ukipata sehemu nzuri unaota na kuwa kama miti mikubwa kabisa inaweza kufikia mita 10 hadi 12. Asili ya mrashia ni Amerika ya Kusini, lakini mmea huu umeingizwa nchi nyingi za Afrika na sasa hivi umeshasambaa maeneo mengi kusini mwa jangwa la Sahara. Nchini Tanzania uliingia mwaka 1988 ukitokea nchini Kenya. Kama unavyoona kwenye ramani, mrashia kwa sasa umesambaa maeneo mengi na kufikia wilaya 9. Uwezekano wa kusambaa na kuenea maeneo mengine ni mkubwa sana kwa sababu mmea huu una njia nyingi sana za kusambazwa. Wanyama wakishakula yale matunda yakipitia kwenye mfumo wa uyeyushaji wa chakula, basi zile mbegu zinatoka kupitia kinyesi na kuota kirahisi sana. Pia binadamu wanahusika kwa kiasi kikubwa kusambaza mrashia maeneo mengi kwenye umbali kama wanavyoeleza wananchi hawa.
Kwa wastani kijiji hiki kilikuwa kina jangwa baya sana, likuwa ni kama hapa, vumbi tupu. Nilivyokuwa ninatembea tembea Kenya Taveta, basi nikachukua ile miti nilianza kuupanda kwenye jengo langu pale. Sasa hivi ni mikubwa sana.
Huwa kila mwaka naotesha miche 3,000. Wateja wangu ni Same, Mwanga, Milimani haikubali. Sana sana ni maeneo ya tambarare. Hii nimeuza Dar es Salaam, Morogoro, nimeiuza sehemu nyingi tu.
Mkoani Kilimanjaro ambako ndiko mrashia uliingia nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, utafiti wetu unaonyesha kuwa umeshasambaa maeneo yote yanayozunguka bwawa la Nyumba ya Mungu na maeneo jirani. Wananchi wanaotumia mmea huu kwa njia mbalimbali ikiwemo kuni, mkaa, kutengeneza uzio wa fensi ili kuzuia vumbi, pamoja na faida hizi ambazo wananchi wanazipata kwa mrashia. Mrashia umekuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto zimezidi faida kama wanavyoeleza wananchi.
Huu mti bwana una uchoyo kwa ujumla. Unapootesha mti huu unapoteza ile mali ya asili iliyopo. Mimea ile mingine yote haipatikani, inakauka.
Mazingira ya kuvulia nyavu ni mabaya kwa sababu nyavu anachanika. Mtu akimwaga nyavu yake inachanika. Kwa hiyo ana hasara kubwa, akinunua nyavu ndani ya mwezi mmoja nyavu ile imeisha, kwa sababu anapotega akinyanyua kuipandikiza kwenye boti inakuta imechanika. Kwa hiyo ina athari wale, kwa sababu nyavu yenyewe ni gharama kubwa. Sasa ukisema kwamba atege ukitega uchumi, inakuta ndani ya miezi miwili ile nyavu imeisha.
Ukiangalia hata kwenye maeneo ya vyanzo vyetu vya maji unakuta tayari mrashia umeshaingia, na mrashia unapoingia mahali kama pale inaweza ikazuia ile chemchemu, uzalishaji wa maji usiwepo kwa wingi. Ule mwiba wake umekuwa ni mkali, yani umeleta athari kiafya. Kwa maana kuna mama mmoja amekatwa mguu eneo la kwenye goti kabisa, kipande cha mguu kimeondoka, alichomwa na mrashia.
Miti ya mirasha kwa kuanza na mashuleni, ina wanafunzi wale ambao wasiopenda masomo wanaweza wakajificha muda wa vipindi vya darasani, wanakaa huko wanajificha. Pia inaweza ikaficha vibaka hao ambao wanaweza wanawaibia watu njiani.
Na vile tunavyoendelea kuwapa elimu kuwa waanze kucontrol yale maeneo ambayo hayajaingia sana, waanze kung'oa, hata wakilikuta wapi waweze kuling'oa, inakuwa ni mojawapo ya kupunguza ili gugu vamizi.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii kwa kushirikiana na TAFORI na Kabi ya Uswisi wanashirikiana na wananchi wa Moshi katika kutatua changamoto ziletwazo na mrashia kupitia mradi wao wa Woody Weed. Kiufupi anaeleza mkuu wa mradi hapa Chuo Kikuu cha Sokoine.
Kwanza, mradi huu unafanya kazi katika nchi tatu. Unafanya kazi katika Tanzania, unafanya kazi Kenya na unafanya kazi Ethiopia.
Mradi huu madhumuni yake ni kushughulika na mimea vamizi, jinsi inavyoathiri mazao ya kilimo na inavyoathiri pia bioanuwai.
Kupitia mradi huu wa Woody Weeds tunatumia njia mbalimbali za kuweza kuwashirikisha wananchi waweze kuchagua njia za kuzuia huu mmea usienee yale maeneo ambayo haujafika, na kuchagua njia za kudhibiti pale ambako umeshaenea na kutoa hatuwezi. Kwa kuanzia tu tumeunda kikundi kinachoitwa LIG au kitaalamu ni Local Implementation Group. Kikundi hiki kina wanachama wasiozidi 20 ambapo ni wataalamu au watafiti wa mimea vamizi, kuna wakulima, kuna wafugaji, pia kuna wawakilishi kutoka vyama visivyo vya kiserikali NGOs, kuna viongozi wa kidini na kiserikali. Kwa hiyo kikundi hiki cha watu 20 tunakaa pamoja kwa kupitia mikutano mbalimbali na mwisho kuweza kupata njia ambazo ni endelevu. Ni endelevu kwa maana kwamba zinakubalika na wananchi wa pale maeneo husika, zinatoa suluhisho la kukomboa wananchi kiuchumi, na pia hizi njia ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo kwa sasa tumeshachagua njia mbili za kutekeleza maeneo ya wafugaji ambako ni Simanjiro, na njia ya pili ni ya kutekeleza maeneo ya wakulima ambao ni Kahe Moshi Vijijini.